Ulimi, ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na ulimi. Umar ibn al-Khattab, moja ya masiku walikaa masahaba kwenye sehemu wanazopenda kukaa, kisha akamwona Abu Bakar mdomo wake umevimba. Haujavimba kwa miraa ya Mombasa, mdomo umetuna. Kutazama Abu Bakar kaweka jiwe kwenye mdomo. Kwa nini? Hataki kuongea pale jobless. Anaogopa akiongea neno moja, kama alivyosema Mtume, linaweza likampa radhi za Allah au ghadhab za Allah. Umar akalia sana, sema wewe khalifa wa Mtume, kiumbe bora nambari 1 baada ya manabii na mitume ni Abu Bakar, unaogopa ulimi wako mpaka unatia jiwe mdomoni, unaogopa kuongea. Abu Bakar akatoa jiwe akasema, hadha alladhi awradani almawarid, huyu ni mbaya sana, ndio ananipeleka pabaya, nimeona lazima nimblock. Abdullah ibn Mas'ud anasema kama kuna kitu kinastahiki kupelekwa sijin, jela, ni ulimi. Unastahiki kupelekwa jela. Chunga ulimi wako ndugu yangu. Kwa kumalizia, watu watano siku ya Kiyama Allah atawanyang'anya thawabu zao, atawapa watu wengine. Man minkum agil, nani katika nyinyi mwenye akili zake, dhaki, mjanja, nani ambaye yuko tayari leo anachuma thawabu na kheri na ajr, akhera thawabu zake anachukua watu. Yupo hapo, atakuwa kichwani hamnazo. Lakini cha kushangaza, Bwana Mtume anasema watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama, watanyang'anywa thawabu zao na kuwapa watu mbalimbali. Wa kwanza anayetukana watu, number 1 mtukanaji. Na leo kutukana kwa Waislamu ni fashion, na mtu sala tano anatukana matusi ya unguoni. Bwana Mtume anasema neno moja linaweza kukupandisha daraja mbele ya Mola wako au likakuporomosha katika moto wa Jahannam. Mtu wa pili anaipiga watu. Mtu wa tatu anaikula mali za watu kwa dhulma, anawachakachua, anawafanyia khiana. Mtu wa nne anaimwaga damu za watu. Mtu wa tano anayewazulia uongo watu, anawasingizia watu, yuko hivi kumbe hayuko hivi. Na ukiangalia madhambi yote haya, mzee mzima ulimi anachangia. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Mwana wa Adam, itahadhari sana ulimi wako, usije ukakugonga, usije ukakuponza, usije ukakupeleka motoni, kwani hakika ya ulimi wako ni nyoka tosha, na nyoka hana muamana na hana dhamana na hana uwema. Nyoka ni nyoka tu, ukikaa vibaya atakuumiza, atakuua, na ulimi wako ni kama nyoka.